Mimi sina wa kumtupia lawama, yaani sina mtu wa kumtupia lawama zaidi ya kusema kwamba wachezaji tumepambana na mpira na matokeo matatu. Mimi siwezi nikakaa hapa nikaanza kumlaumu kwamba sijui nani nani na nani. Tumeona viongozi wamefanya jitihada zao, wamepambana, tumeona kila mtu kapambana, wachezaji tumeona leo wamepambana, ila kilichosababisha sisi tusifuzu mechi ya leo ni nje ya uwanja, Madunduka wametufanyia ubaya ubwela. Hicho tu basi.
Pengine kutegemea mechi ya mwisho mkononi ndio ufuzu hii kwenda imewafanya imewarostisha leo hii, kwenda mngecheza mechi zenu mapema leo mngefuzu.
Hiyo nayo imechangia kutoshinda mechi zetu za mapema za mwanzoni mwanzoni. Tungeshinda mechi zetu za mapema yasingetokea haya yote. Tungefuzu kabisa, tena tungeongoza na kuku. Hicho tu ndio kimesababisha kwamba tumefanya vibaya mechi za mwanzoni, ndio kilichotugharimu.
Kiwango cha Aziz Ki leo ambaye aliwapa goli mchezo uliopita.
Kila mchezaji leo kajitahidi, kacheza vizuri, lakini bahati haikuwa kwetu. Tujipange msimu ujao. Asante Madunduka kwa kutufanyia ubaya ubwela, ila sisi ni people, tutakutana.
Baadhi ya wachezaji siku ya leo walikuwa wamemlalamikia sana Musonda kwamba leo hajacheza vizuri. Kwa upande wako wewe mzungumziaje?
Mimi kama mshabiki wa Yanga, kusema ukweli, mpenzi wa Mungu, mimi Musonda sijawahi kumwamini katika kikosi cha Yanga. Mimi kama mimi Musonda sijawahi kumwamini katika kikosi chetu.
Musonda na Mzize huku wanaanza wote.
Mzize bilioni 5 yule. Kwa hiyo Mzize wetu kamlinganisha na Musonda. Musonda mimi kama mshabiki wa Yanga sijawahi kumwamini hata siku moja. Musonda ana mechi zake. Musonda ana mechi zake, lakini leo umeona alichofanya ndio hivyo.
Si ndio hizi?
Awe?
Ndio hizi mechi za nani Musonda?
Musonda huwa anacheza kibahati bahati, ana mechi zake moja moja, ila sio
Kimataifa mbona anapasua kweli kwenye nchi yake huko?
ndio hiyo ubaya ubwela, wachezaji wetu wanafanyiwa ubaya ubwela.
Hivi unaamini kwamba akiwepo Musonda na Mzize uwanjani matokeo yanakuwa magumu?
Ndio hicho. Siamini hivyo. Lakini Mzize mimi siwezi nikamwanzisha mechi kubwa kama hii ya Mzize. Musonda.
Umechanganyikiwa.
Sielewi.
Kwani Ubaya Ubwela amefanya kitu gani Yesu?
Ubaya ubwela walitamba wakina Kisugu wote mmeona kabisa, nyie wote mashahidi, walisema kwamba sisi tunaenda kuwafanyia ubaya ubwela, hawa waendi popote. Tena tatizo limeanzia pale ambapo wamefungiwa kuja uwanjani wale Panya Road.
Wachinja kuku weusi.
Hapo tu ndo kafu walipovuruga, ndo wamepandisha hasira. Imepita
Lakini si mlifurahia nyinyi?
michango kwenye matawi yao yote ili watu waharibie mechi yetu.
Lakini mlifurahia sana swala la kubwa bila kuingiza machako.
Tulifurahia ndio. Panya Road wamefungiwa na wapiga faini.
Na wenyewe wakaingiza ubao bora.
Watufanyia ubaya ubwela. Mimi nashukuru, ila mimi hapa siondoki mpaka kesho.
Lakini Kisugu huko itakuwaje sasa hivi?
Namuona Kisugu akiwa anafurahi kule, maana Yanga ni timu kubwa. Yaani hapa Tanzania leo ni sherehe, baa leo zitajaa, madangulo yatauza kwa sababu Yanga imefungwa. Yaani leo watu watafurahi huko mtaani. Ndio maana nakwambia mimi hapa leo siondoki, nalala hapa hapa, nitaondoka asubuhi.